Kwenye historia ya soka la taifa hili tangu dunia imeumbwa haijawahi kuingia timu yoyote kwenye kinyang'anyiro cha kuwania timu bora ya Afrika. Wananchi Yanga Afrika kwa vigezo vya msimu uliopita kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wamefanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka. Sambamba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pia imeingia kwenye kinyang'anyiro cha timu bora ya mwaka. Wananchi wanajivunia kiasi gani mafanikio waliyopata kwa msimu uliomalizika wa mashindano ambao uliisha, kwa maana ya kwamba mwaka 2022 2023 wakifika mpaka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Karibu tuungane na Akilimali Makame. Yeye ni shabiki wa wananchi Yanga Afrika. Wanajivunia kiasi gani sasa hivi? Naona mnaanza kusema wenyewe maji na mafuta yameanza kujitenga. Mnatumia kigezo gani kusema nyie ni mafuta na wengine ni maji?
Ndio unavyoweza kuona, unajua kuna vitu vya bahati na kuna vitu ambavyo sio vya bahati. Moja kati ambavyo vitu ambavyo sio vya bahati ni pamoja na timu yako kwenda kuwania tuzo ya timu bora ya mwaka barani Afrika. Unajua hiyo sio bahati, watu wanaangalia vitu vingi sana, watu wanaangalia ubora na hawaangalii ubora tu, wanaangalia vitu vingi sana. Kwa mfano Yanga sasa hivi tunachokifanya ni tunacheza, yani tunapita hadi, yani tunapita kiwango cha uwekezaji wetu. Yani mpira tunaocheza umezidi kiwango cha uwekezaji wetu. Kwa hiyo ni lazima uitwe bora. Ushanielewa? Lakini pia Simba wamewahi kwenda kwenye tuzo, maana wanataka kubalance. Simba wamewahi kwenda kwenye tuzo za goli bora, sio wenyewe, ni mchezaji wao wamewahi kwenda kwenye goli bora. Watu lazima wajue kutofautisha. Goli bora ni bahati. Na ndio maana hakuna mchezaji ambaye amewahi kufanya mwendelezo wa kuchukua goli bora kwenye tuzo za Afrika. Hakuna mchezaji ambaye amewahi kuchukua back to back goli bora. Lakini kuna mchezaji amewahi kuchukua mchezaji bora dunia nzima. Kuna mchezaji amewahi kuchukua mchezaji bora labda miaka miwili mfululizo au mitatu. Na ndio maana tukisema hivyo Messi ana Ballon d'Or 8. Ushanielewa? Lakini hauwezi kunionyesha tuzo ya mcheza goli bora ambalo kuna mchezaji amechukua mara tatu kwenye kari yake ya mpira goli bora. Kwa hiyo goli bora ni bahati. Ndio maana Sakho alipofunga lile bao hajawahi kulifunga tena. Sio kama hataki kufunga, hakuna mchezaji hataki tuzo. Anatamani afunge goli kama lile, lakini uwezo wa kulifunga hana kwa sababu alibahatisha. Lakini mchezaji bora unaweza ukachaguliwa sasa hivi kuwa mchezaji bora na msimu unaokuja ukaenda kuchaguliwa tena uwepo kwenye tuzo zile. Kwa hiyo Yanga tulichokifanya ni historia kwenye soka la Afrika au ni historia kwenye ukanda huu wa CECAFA. Sisi ndo tumeweza kupeleka wachezaji wawili, lakini pia na timu yetu pia kiujumla imekwenda kwa mara ya kwanza. Hakuna timu kutoka Tanzania ambayo imewahi au Afrika Mashariki kwenda kupeleka timu kwenye tuzo za CAF za Afrika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa tumekifanya na kitu ambacho kinahitajika kuheshimiwa, lakini pia inahitajika pongezi kubwa kwa hichi kilichofanyika.
Kwa namna ambavyo mmeingia huko, we jana baada ya kuona vile vipengele ambavyo timu yenu imeingia, cha kwanza kwenye timu bora, mnaanza kuona mlinda mlango wenu kwenye golikipa bora, lakini pia aliyekuwa mshambuliaji wenu kwa maana Fiston Kalala Mayele, manake si anacheza Pyramid
Ni mshambuliaji wetu. Ni mshambuliaji wetu.
kwa sasa hivi, si anacheza Pyramid,
Unajua Mayele ni mshambuliaji wa Yanga, ni striker wa Yanga. Yuko pale kwa sababu ya Yanga. Hayuko pale kwa sababu ya Pyramids. Ushanielewa?
anachezea Pyramid
Kwa sasa anachezea Pyramid, lakini anakwenda kwa mgongo wa Yanga.
kwenye tuzo, kwenye tuzo nasema ni mchezaji wa Yanga kwenye tuzo.
Kwenye tuzo Mayele ni mchezaji wa Yanga.
Mimi nilikuwa sijamaliza shekhe.
Na hapa nazungumzia tuzo. Mayele ni mchezaji wa Yanga kwenye tuzo. Kwa hiyo Yanga tumepeleka wachezaji wawili ambao ni goalkeeper pamoja na Fiston Kalala Mayele. Lakini pia na sisi wenyewe tumejipeleka. Nilivyoona kwa mara ya kwanza sikushangaa, sikushtuka, sikushangaa kwa sababu kila siku tumekuwa tukipiga kelele hivi vitu, tumekuwa tukiongea kwamba Yanga ni timu bora barani Afrika. Unajua sisi Tanzania tunavyoiona Mamelodi Sundowns ndo Afrika na sisi wanavyotuona Yanga.
Ushanielewa? Lakini watu hapa Tanzania hawawezi kuiona Yanga kwa mapana kwa sababu wao wanapenda kukalili vitu alafu wameshatuona sisi kama wa kawaida. Lakini ukweli ni kwamba Yanga tumekuja kufanya mabadiliko ya soka Afrika. Kila siku tumekuwa tukisema. Sasa hivi kuna vilabu viwili bora Afrika ambavyo vinapambania ukanda, baadhi ya kanda za soka. Kwa mfano Afrika Magharibi, Afrika Kusini, Afrika ya Kati, Afrika Mashariki. Kuna vilabu ambavyo vipo kwenye mikakati, jambo lao ni moja kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba soka linarudi kwenye ukanda huu wa magharibi, ngazi ya vilabu nazungumzia magharibi, alafu kuna kusini mwa, au niseme kusini mwa jangwa la Sahara. Kuna timu mbili ambazo zinapambania kufanya mabadiliko makubwa sana ya soka, kuwafanya wale ambao walikuwa wanaamini wao ndo Mungu mtu kwenye soka la Afrika, kuwafanya wajione wa kawaida mbele ya miamba kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Hapa namaanisha vilabu viwili, Young Africans na Mamelodi Sundowns. Hawa jambo lao ni moja, kuhakikisha kwamba wanapambana kuheshimisha timu ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara. Mamelodi amemtoa Al Ahly, ni kwenye falsafa hizo ambazo tuko nazo Yanga. Lakini Yanga tulibadilisha msimu uliopita kanuni kwamba timu inatoka klabu bingwa inashuka inaenda shirikisho. Baada ya kwenda kule tulifanya kitu ambacho tuliamini Waarabu wasingekubali kitokee tena. Na kweli tumeenda tumechapa timu Afrika huko kaskazini, zimepigwa kwao, zimepigwa, zinakuja hapa zimepigwa mpaka fainali almanusura tuchukue kikombe. Wakaona haiwezekani. Mtu akicheza klabu bingwa ni huko huko, mtu akicheza shirikisho ni huko huko. Kwa hivi ndo vitu ambavyo Yanga tunapambana navyo kuvifanya ili mradi tulitoe soka, tulikomboe soka la Afrika.
Wakati mtashuka tena.
Hilo limewezekana. Tunachokifuata, tumepanda huku CAF Champions League. Tumekuja kuonyesha tena kwamba sisi Yanga sisi sio watu ambao tulibahatisha kubadilisha kanuni shirikisho. Tumekuja kubadilisha baadhi ya kanuni tena huku. Baada ya michuano hii ya CAF Champions League kuisha, kuna kitu kitatokea kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo tupo kwenye mbio nzuri na tupo kwenye mikakati mizuri na wenzetu Mamelodi Sundowns. Tunataka kuibadilisha dabi ya Afrika ni Ahly na Mamelodi. Of course ndio inasemekana hivyo kwa sasa. Tunataka kubadilisha dabi ya Afrika itakuwa ni Mamelodi na Yanga badala ya Al Ahly na Mamelodi. Tunabadilisha dabi ya Afrika itakuwa Mamelodi versus Young Africans. Baada ya miaka mitatu mbele, Afrika nzima itatambua hivyo na dunia nzima itatambua hivyo, kwa sababu tuna upinzani wetu, tuko sawa kwenye rangi, tutaipambania rangi ya kijani na njano ile. Alafu vile vile ukiangalia majengo yao na kwetu yamefanana rangi, kila kitu. Sasa tutakwenda kuweka historia kubwa barani Afrika, tutakwenda kupambana, tutakwenda kushindana ili mradi heshima yetu endelee kubaki. Yanga tumeisababisha Taifa Stars iende ikawanie tuzo.
Yani ni nyie?
Young Africans ndo tumeifanya Taifa Stars iwanie tuzo.
Imekuwaje kwa nyie?
Haya maneno kuna watu watachukia. Lakini jamani, unaweza ukamfanyaje mtu awe bora kati wewe sio bora? Yaani kwa mfano uwe na uongozi ambao sio bora, alafu unataka uwe na timu ambayo ni bora. Inawezekana vipi? Yanga ni bora na ndio maana Taifa Stars ni bora. Kama wewe timu yako haipo kwenye kuwania timu bora, wewe sio bora. Na kama wewe sio bora, utakuwa huna mchango kwenye hiyo timu ambayo ipo kuwania ubora. Ushanielewa? Kwa hiyo Yanga tuheshimiwe, Yanga tupongezwe, Yanga tushangiliwe kwa hichi tulichokifanya na kuifanya Taifa Stars iwe miongoni mwa timu bora. Kwa hiyo tunafurahi kama wananchi kuona timu yetu ni bora, lakini pia Taifa Stars ni bora. Lakini kama wewe timu yako haipo hapo kwenye ubora, wewe hujatoa mchango wako. Hata kama mchango wako umetoa, mchango wako ni mdogo.
Hivyo kwa unataka kuniambia kwamba ni kama mnatoa kijisomo fulani hivi cha kutambulika Afrika, CAF wajue namna ya kuingiza kwenye vigezo kule.
Sisi awali tuliwaambia kwamba jamani, ubora wa timu sio lenki. Ushanielewa? Lenki huwa zinakuja tu zinapanda na kushuka. Ukiwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano hiyo, Wewe utapanda tu renki kwa sababu si unakuwa na point. Lakini kwenye swala la ubora, yani unajua kitu bora wa mwaka Afrika, ina maana Afrika nzima hii leo hii kama labda FIFA wanataka kuangalia bana timu bora, tunataka timu bora ya Afrika, utaambia bana timu 10 hizi hapa. Timu 10, Yanga yupo, Marumo Gallants yupo, ni bora kwa sababu ana performance nzuri. Ushanielewa? Haijalishi uko wapi. Kwa hiyo hili liwaume, hili swala liwachome, lakini watabaki kuwa sio bora. Kama wewe unaishia robo kila mwaka utakuwaje bora? Hamnaga bora robo.
Hivi eh?
Kila mwaka robo, kila mwaka robo. Aya, CAF akasema ngoja huyu mtu mchukue, pengine huwa anatumia nguvu nyingi sana akiwa kwenye makundi. Kwa akifika robo nguvu zinakuwa zimekata, wamemchukua, wamemweka robo moja kwa moja, bado wameshindikana. Wewe utaingiaje kwenye kategori za timu bora ya Afrika? Hakunaga timu bora inaishia robo kila mwaka.
Haipo eh?
Yaani hakuna timu bora inaishia robo kila mwaka. Marumo kaionja nusu, yuko kwenye timu bora. Eh? ASEC Mimosas amefika nusu, yuko timu bora. Timu zote zilizoishia robo huwezi ukaingia pale kama hauna hata fainali moja, hauna nusu fainali moja, huwezi ukaingia kwenye kategori za CAF za kuwania timu bora.
Kwa namna ambavyo mmeingia, wanaweza wakasema sasa nyie mpo kwenye kundi la timu bora na timu ambazo nyingine zimeshuka daraja kwenye ligi zao huko. So naona kama bado ni watu wameona, wameangalia angalia tu hivi. Marumo ameshuka daraja kwenye ligi yao.
Kushuka daraja na ubora ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwa sababu wao hizi ni tuzo za timu bora kwa mwaka, sio kwa muda wote. Hamnaga tuzo bora labda tuseme ya muda wote, ni ya mwaka. Ukiangalia msimu uliopita Marumo alivyokuwa ana performance nzuri na aliweza kuvuka tu ya robo finali akaenda nusu. Hiyo ni timu kubwa, na kwa bahati ambayo haikuwa nzuri akakutana na timu bora zaidi ambayo ni Young Africans. Kwa timu bora zilivyokutana, bora zaidi akaenda finali. Na ukiangalia kuna watu walikuwa na beza michuano ya CAF Confederation Cup, lakini nawaambia ile michuano sio midogo. Ukiangalia kwenye kinyang'anyiro cha timu bora ya Afrika ya msimu uliopita, CAF Confederation Cup imetoa timu 4 zisizopungua. Kuna USM Alger, kuna Young Africans, kuna Marumo Gallants, kuna ASEC Mimosas. Hizi zote zimetoka CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ile michuano sio midogo, ni michuano mikubwa, na ndo maana hakuna timu ambayo inarudia kuchukua. Kama ingekuwa midogo basi ingekuwa inachukuliwa labda na timu moja, lakini ni michuano mikubwa, ndio maana timu zinashindwa kuchukua back to back, zinabadilishana.
Hii inajenga picha gani kwenu ninyi Yanga Afrika?
Kwetu sisi ni mwanga mzuri na ishara nzuri kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea, kwa sababu sisi malengo yetu ni kwamba tunataka kuwa timu ya kwanza kwa ubora barani Afrika na tunataka kuwa timu bora barani Afrika. Nafikiri CAF wanaangalia sana timu ambazo zina maendeleo chanya, lakini zina mwendelezo mzuri kwenye michuano. Kwa hiyo na sisi tunasemaje? Lengo la Yanga ni kuwa bingwa Afrika. Kuanzia msimu, baada ya msimu huu kuisha, tunaamini hata kama tukikosa tuzo ya timu bora barani Afrika, lakini kuingia pale wewe ni bora. Ingekuwa mbaya zaidi kama tusingeingia kwenye kinyang'anyiro cha timu bora barani Afrika. Ushanielewa? Lakini kwa kuwa tupo pale na sisi tunasemaje, hata tukikosa ni mwanzo mzuri kwetu. Ina maana tutakuwa tunaingia kwenye michuano ya CAF Champions League, tunaamini sisi ni bora, lakini hatukuwa na bahati ya kuchukua tuzo ya Afrika, si ndio? Tutajipanga vizuri kwa ajili ya hii michuano, tufanye vizuri, tuchukue ubingwa, alafu tutarudi tena kuwa bora msimu unaokuja. Lakini wakina mwaka robo waendelee na robo zao, lakini nawaambia robo sio mafanikio.
Robo ni nini?
Robo ni hasara ukija kwenye swala zima kama hili. Ni hasara kubwa, haikusogezi wewe, ni pale pale, ni timu mbovu kabisa. Ndio maana mimi nilishangaa. Hii Al Ahly nayo hii imetoka sare na Simba. Kweli nikawa na mashaka nao.
Una mashaka na
Nikasema haiwezi Ahly kaingia African Football League final. Uwezi ukatoka sare na Simba afu ukaenda finali. Hiyo finali ya nini? Kaondolewa na yeye kama mwenzia, wote hawajashinda hata mechi moja.
Ahly hajashinda, Simba hajashinda, tokeni hapo, fungeni vilabu.
Sasa wanasema vigezo vilivyotumika kutafuta washiriki wa African Football League ni kutafuta ile miamba mizito mizito ya Afrika, miamba minane mikubwa mikubwa ya Afrika. Nyie inakuwaje mnawadharau?
Yanga hatukuwa na mpango wa kushiriki African Football League.
Dada.
Hatukuwa na mpango wa kushiriki kwa sababu hata kama wangetutafuta sisi tungekataa, kwa sababu hatuwezi kuwa timu ya majaribio. Yanga tushatoka huko kwenye masuala ya kujaribiwa sisi. Sisi tunataka tukija tuje tupambane tukamuane. Kwa mfano kama msimu huu tumekwenda CAF Champions League kupambana, sio kujaribiana. Ndio maana kila kukicha watu wanafukuza makocha wakina Bozedadi, mara aje huyu, mara aje huyu, mara fukuza huyu katibu, wanafukuzana kila kukicha kwa sababu wanajua huyu mwamba tarehe 25 anakuja hapa Algeria pale tunakwenda. Na tukienda pale hatuendi kushangaa Waarabu, hatuendi kushangaa magorofa, tunakwenda kukiwasha na kuchukua pointi 3. Tunakuja hapa tukiwa na pointi 3, Al Ahly atakuja hapa, tunaminya na tarehe 1. Tukishaminya hapa swala zima linabaki tunaangalia kwake kuna pointi 3 zingine.
Sasa pointi ngapi hapa sasa?
6.
Zara hizo za mechi mbili za mwanzo.
Hizo 6 mechi mbili za mwanzo. Alafu atakuja huyo nani huyo nani? Huyo Medeama anakufa pointi 9. Tunafuata Al Ahly tunaminya kule kule pointi 12. Ana huyo nani naye tunafuata kwake huyo Medeama tunapiga. Bozedadi anakuja tunapiga, tunaongoza kundi.
Bwana, hiyo si rekodi kubwa hiyo.
Rekodi kubwa hatumewahi kufanya. Kama timu ya pili kwa ubora barani Afrika, timu ya pili kwa makombe barani Afrika. TP Mazembe Englebert tulimnyonyoa nje ndani.
Nakumbuka.
Hawa wakina Al Ahly ni wakina nani na Bozedadi? Lazima watakufa vizuri.
Kwa hao wakina CR Belouizdad, Medeama, Al Ahly watauona moto wa Yanga Afrika.
But tunajua si tunachunguzwa.
Wanawachunguza, wanatuma mashushushu.
Tunajua tunafuatiliwa. Kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao, Yanga ndio timu ya kwanza kwa timu zinazofuatiliwa hapa Tanzania. Hatufuatiliwi na hawa tu makolo. Tunafuatiliwa mpaka na Waarabu. Wakina Bozedadi, wakina Al Ahly, wakina Medeama wanatufuatilia sisi. Na sisi tunasema tufuatilieni, sisi tuko wazi, lakini moto wetu wa kwenye pichi ni tofauti kabisa na sisi.
Hatari huo.
Huo ni hatari. Hiyo ni kwa upande wa kimataifa.